Kiria tungiuga mundu wothe ungienda ku invest indo ciake e muini kana e muthaki wa mithako guku Tamco ni General Demethiu Maina no maiganaine na muini uria urainire.
Ira.
Uguo niguo uratũmĩte industry ya music ikorwo ĩ thũku, no nĩ twaigire ithuĩ tutikwenda maũndũ marĩkũ macio. Nĩ njũĩ His Excellency nĩ mũira nĩ tũrũaga mũno nĩgetha magaikarĩra itĩ icio, no gũcokaga gũtuĩka atĩrĩrĩ, Demethiũ na Esther na aini acio nĩ bũrũri mendete, nĩkĩo mararũagĩrĩra bũrũri ũguo. Ona inyuĩ nyũmba cia mohoro mwanagĩrĩra mũno mũndũ akua nĩguo mwanagĩrĩra biũ, na tũrwĩmbo twake tũkahũrwo station ciothe, no e muoyo tũtihũragwo kĩ, tũtihũragwo wega. The same same na atongoria aitũ. Ithuĩ tũrenda kũmoria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ maheo challenge nĩ governor wa Murang'a County, moke tũtwarane rĩu twĩ muoyo, tũtirenda mũndũ ithuĩ tũgatwarana nake twa ũmũthĩ nĩguo twa break history ya ũini thĩinĩ wa Kenya, atĩ onokorwo nĩ mĩario yothe yaragio marendio-inĩ na ma TV-inĩ nĩ ĩkwario, gũtirĩ mũndũ ũgũtũcambia rĩngĩ. Twĩna mburoti Murang'a Keno. Rĩu nĩyo sacco ya mbere thĩinĩ wa industry ya ũini bũrũri-inĩ wothe kuma hĩndĩ ĩrĩa kwainagwo nĩ acinda gĩkombe.
Wewe shirifu ya tamani. Imeisha. Eh?
Thiĩte tũnyue maya manyu atĩ uge atĩ tũgũthiĩ ũndũ wa maĩ ma
Kwa majina yangu naitwa Efa Maina na kwa sasa mimi ndio interim chairman, na tumekuja hapa kwa sababu ya kuanzisha mjengo ambao tumekuwa tukiwaeleza. Tumeshanunua hii plot na dhamana ya hii plot ni 10 million, na ile mpango tuko nayo ni ya kujenga hii nyumba ambayo itatugharimu 80 million. Tunataka kushukuru sana His Excellency the President kwa ile support ametupatia kwenye fundraiser zetu. Tunataka kushukuru Deputy President kwa ile mchango ametufanyia. Tunataka kushukuru patron wetu Governor Wa Iria ambaye ametushikilia kwa njia kubwa sana tangu tuanze Tamco Sacco kwa mawaidha na kwa hali na mali, na ndio unaona tulimuita, sisi ndio tumemuita akuje hapa siku ya kuanzia. Na jambo ambalo ningesema ni ya kwamba naomba viongozi wengine, sisi kama wanamuziki Mnasema mnatupenda sana. Tungetaka viongozi waige mfano ya rais wetu, deputy wake na Mwangi wa Iria. Sio kutuita tu kwa mikutano ya siasa tuwaimbie, na nyinyi kujeni hapa mlete pesa yenu mtuimbie. Hii ndio wakati wenu na tunawaalika.
Tunasema kwamba tunawakaribisha wote waimbaji kutoka makao ya Mount Kenya, kutoka Nyandarua, kutoka Embu, kutoka Nyeri, kutoka Murang'a, hata Kiambu. Tunawakaribisha wote mjoin Tamco Sacco, na niwaambie kwamba utaingia tu na 2,000 na hakuna mtu atakuchunja nje sababu hujakuwa stakeholder. Stakeholder utaingia polepole kulingana na mfuko wako. Ukitaka kuingia na 1000 as a stakeholder, fine. Ukiwa uko na 40,000, fine. Uko karibu. Na niwaambie kwamba huu ndio muda wa waimbaji wote kusonga pamoja ili tuwe tuna pesa zetu kama watu wengine.
Na hapa ambapo tumesimama tuko ofisi yote, kwa sababu yule chairman tuliachiwa na De'Mathew yuko na patron wetu yuko na officers wote ambao founder members ambao tulianza sote tuko. Na ile kazi our chairman De'Mathew alianzisha, ndio tukasema siku ya leo hatutakawia, lazima ianze mara moja, kwa sababu maono yake ilikuwa tuanze mjengo hapa ambapo tumesimama, ambapo wakisaidiana na gavana wetu ambao mnamuona hapa na shareholders wote, tulinunua hili shamba kwa milioni 10, na ile mjengo ambao tunataka kujenga hapa ni ya 80 million, na tukasema itaanza mara moja vile De'Mathew alikuwa anataka hiyo kazi ianze leo, ndio tukasema itaanza leo kulingana na vile angetaka. De'Mathew hakuwa anataka kazi hii isimame, na itaendelea, na kila wakati mtakuwa mnapitia hapa mtaona inaendelea. Maono yetu ni ikifika miaka 2 mpate mjengo hapa ambapo studio itakuwa imeanza, kutakuwa na offices zetu hapa na zingine hata tutakuwa tunakodesha. Ndio maana tuko hapa siku ya leo. Kama isingekuwa ni governor, our patron, kwanza governor ametupatia ile inaitwa endorsement, akatuendorse akasema hiyo kazi ya wasanii wanafanya ni mzuri. Pili, governor akatupatia maono. Unajua hata Biblia inasema without vision people perish. So tunaomba hata magovernors wote na viongozi wote waangalie wasanii pale wako. Ma MPs wa Rift Valley wa mahali kwingine wanakuja hapa Tamco Sacco kufanya benchmarking, kwa sababu kuna ile msingi tuliwekewa na ikaonekana imesimama. Na pia tunasema itafika mahali tufungulie watu wote, hata watu wa media wakuje, tusimame pamoja. Kwa sasa tuko members 300 wale ambao ni shareholders, lakini applicants ni wengi sana, na tunasema wakuje kwa sababu they are in thousands, na wote tumewaalika wakuje ili tuendeleze pamoja.